TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM. Ninayo furaha sana asubuhi ya leo, mimi mpendwa mwenzako, kukusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha neno la siku. Neno la siku huwa ni ujumbe ambao unatupa nguvu ya kuendelea mbele katika maisha yetu ya wokovu. Na ukiwa hujaokoka, neno la siku pia ni ujumbe ambao huwa unatupa changamoto ya kutufanya tujihoji, tuwaze, je, hawa watu wanasema wameokoka, hawa watu wanasema wanamjua Mungu, mimi je, ninamjua Mungu? Na kama ninamjua Mungu, ninamjua kwa kiasi gani? Ninamjua kupitia nani? Kwa hiyo ujumbe wa neno la siku ni ujumbe ambao unatupa wito wa kuendelea kumpenda Mungu, lakini pia ni ujumbe ambao unatupa changamoto kwa yule ambaye hajamwamini Kristo amwamini, ili kusudi wote tuwe kwenye laini moja ya kumfuata Kristo. Bwana asifiwe sana. Naomba ufunike macho niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa siku ya leo ya Jumanne ili tupate kujifunza neno lako. Baba, naomba useme na kila mmoja asubuhi hii. Ongea na mama huyu, ongea na baba huyu, ongea na kijana huyu, kwa sababu umetupa neema ya kuamka salama na tunajiandaa kwa shughuli mbalimbali. Kabla tujaenda huko, sema na sisi Mfalme. Ubarikiwe na uinuliwe, uheshimiwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Hebu tufungue kitabu cha Isaya ule mlango wa 40, ndio tunaanza hapo na somo ambalo linasema usichoke kumfuata Kristo. Ujumbe wa asubuhi ya leo, usichoke kumfuata Kristo. Haijalishi unapitia mapito yapi, haijalishi una changamoto zipi, kama mtumishi wa Mungu, kama mwamini mwenzangu, kama mfanyabiashara, kama mwanafunzi, mimi sielewi hali ulio nayo. Uko kwenye ndoa, hauko kwenye ndoa. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, unaponitazama, usichoke kumfuata Kristo. Ndio ujumbe ambao ninao. Naomba nisome kitabu cha Isaya kama nilivyosema, kuanzia mstari wa 27 hadi pale wa 31. Isaya 40, 27 hadi 31. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita, Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Sikiliza, wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Naomba nirudie mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu asubuhi ya leo, usichoke kumfuata Kristo. Kwani nimeleta neno hili katika safari ya mbinguni, katika safari ya imani, katika safari ya kutembea na Kristo, kuna mambo mengi yanayotupata. Kuna kudhomewa, kuna kudharauliwa, kuna kuingia katika uhitaji kwa sababu unajitunza, kwa sababu hutaki kumkosea Mungu, hutaki kutenda dhambi ili ule au ili uishi vizuri. Umeamua kumfuata Kristo, na katika kumfuata Kristo wakati mwingine unaingia katika changamoto nyingi. Yaani imani yako inakugharimu, inakupa misukosuko. Kwa sababu ya wokovu unajinyima mambo mengi, unajilinda. Labda ni binti hujaolewa, ni kijana hujaoa, kuna mambo mengi unakutana nayo, vishawishi vingi vinakuvuta umkosee Mungu. Labda ni mfanyabiashara, biashara haiendi vizuri, wakati mwingine unadaiwa kodi na kadhalika. Sasa unaanza kuwaza, labda nikimpa huyu manager wa TRA au huyu mtu anayesaka mapato ya serikali, nikimpa kitu kidogo labda atanihurumia, sitalipa hizi kodi ambazo nimeandikiwa kila baada ya miezi mitatu lazima nilipe hivi na hivi. Unaingia kwenye changamoto, unaanza kukata tamaa kwamba kwa sababu ya wokovu, isingekuwa wokovu ningehonga. Nataka nikuambie, kwa sababu umemfuata Yesu Kristo, naomba uwe mwaminifu katika maisha yako. Binti, kwa sababu umeamua kuokoka, uliokoka, yamkini una mwaka moja, una miaka mitatu, na miaka mitano, huoni kinachoendelea, huoni mtu anakuja kwako kutaka kukuposa. Nataka nikuambie, usijiuze, songa mbele, usimkosee Mungu kwa hizo changamoto. Katika neno hili Isaya anaandika maneno haya kwa nyumba ya Israeli, kwa Yakobo. Ilikuwa imepita katika misukosuko. Wengine wanaanza kukata tamaa, mbona Bwana haoni? Mbona Bwana hasikii? Anasema wewe hukusikia? Wewe hukujua? Yeye Bwana hazimii wala hachoki. Tena huwapa nguvu hao wazimiao, huwapa uwezo hao wasio na uwezo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nirudia haya maneno, mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na nguvu, asiyekuwa na uwezo. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana, manake wasiochoka, wasiochoka katika maombi, wasiochoka kusoma neno lake, wasiochoka kujilinda na dunia, wasiochoka kwenda kanisani. Maana katika siku za leo, leo mtu ameamka ni Jumanne, wengine sehemu zingine Jumanne wanafanya ibada. Mtu anaweza kuwa amechoka, sema leo tena saa 9 au saa 10 niende kanisani. Ndio, unapaswa uende kanisani, usichoke. Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu yao wala hawatazimia. Wawezaje kutokuzimia? Ni kwa kumwangalia Bwana, ni kwa kusoma neno la Mungu, ni kwa sababu ya kujipa moyo. Katika Zaburi 27:14 anasema hivi, anasema mstari wa 14, Zaburi 27:14, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde na umngoje Bwana. Katika shida unayoipitia, katika changamoto iwayo yote, hutakiwi kuchoka. Somo letu linasema usichoke kumfuata Bwana. Kumfuata Bwana manake ni kutembea katika neno lake, ni kuishi sawasawa na anavyotaka tuishi. Mimi mchungaji hapa napohubiri, nisichoke kusoma neno la Mungu, nisichoke kuombea kanisa, nisichoke kumfuata Kristo. Maana nami nina changamoto zangu kama mtumishi na mambo mengi napitia. Wakati mwingine unaweza ukasemwa vibaya. Naambiwa usichoke kumfuata Bwana. Manake nisichoke katika kutenda yale nipasayo kutenda. Kwanza kama mtu niliyookoka, mbili kama mtumishi wa Mungu. Nisichoke kumheshimu Mungu katika huduma yangu, nisichoke kumtegemea Mungu kwa changamoto ninazopitia, nisichoke kusamehe kwa wale wanaonikosea, nisichoke kwa namna yoyote kuhusiana na neno la Mungu linavyonitaka nifanye, nisichoke kufanya hivyo. Hapa nasema umngoje Bwana. Mimi kama mchungaji nimngoje Bwana, na we kama mama unayenitazama, kama baba unayenitazama, maadamu umemwamini Kristo, umngoje Bwana, upige moyo konde. Kupiga moyo konde maana ni kujipa moyo, ni kujitia nguvu. Huwezi kujitia nguvu ukiwa katika hali nzuri ya kawaida. Kuna mambo ambayo unaweza ukapitia na ukatisha tamaa. Sasa unajipa, unapiga moyo konde, maanake unajipa ujasiri, unaamka. Wakati mwingine ni sawa na mtu anaumwa, hajisikii vizuri, lakini yeye ndiye anatakiwa amke. Aidha kama ni mama apike pale nyumbani, hata kama ana wazo la kwenda hospitali, atajipa moyo tu, atajitia nguvu, ataenda jikoni, atawaandalia watoto break nani kinywa, kifungua kinywa, atafanya lile na lile kwa ajili ya mume wake. Alafu sasa kama ni kwenda kupata matibabu ataenda. Wakati mwingine unaweza ukawa ni mkulima, una palizi ya kutosha, una mambo ya kufanya, lakini saa ya ibada imefika, inabidi upige moyo konde, weke vitu hivyo kando, uendelee na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kumfuata Bwana. Kumfuata Bwana ni wito wa kwanza kwa kila anayekubali kumwamini Yesu Kristo, ndio jambo la kwanza. Wewe nikusomea katika kitabu cha Marko, nilikuwa nasoma maneno haya nikasema Petro hakuchoka kumfuata Bwana tangu alipokutwa pale anavua samaki. Marko ameeleza kwa namna nyingine, Luka naye ameeleza kwa namna nyingine, kwa namna alivyokutana na Yesu. Alikuwa kwenye uhitaji mkubwa, amekosa samaki usiku kucha, kulingana na mwinjilisti Luka anavyoeleza. Yesu akamkuta wako na nduguye Andrea na washirika wao wana wa Zebedayo walikuwa karibu. Biblia inasema Yesu akawaambia, mnifuate, mnifuate. Tangu siku ile walimfuata, hawakuchoka. Ukisoma mapokeo ya kanisa au historia ya kanisa, historia ya mitume wa kwanza, wenzetu hawa tangu siku wanakutana na Yesu waliendelea naye, waliishi naye, walitembea naye. Yesu akateswa kibinadamu, wakawa na hofu, wakajifungia. Ile siku ya kwanza ya juma Yesu anafufuka, Maria Magdalena na wanawake wengine akina Suzana, akina Salome wanawaambia hebu twendeni kaburini. Wanaenda hawaoni mwili. Baadaye Maria Magdalena kwa kufuatilia sana akatokewa na Bwana, akamwona, anawapelekea taarifa. Wakati wa moyo tena, wakati mwingine wamejifungia, maana Yesu baada ya ufufuko pia alikuwa anapotea potea. Wakati mwingine wanajifungia kwa hofu ya Wayahudi, kwa hofu ya Wayahudi.
Wakaendelea kumtegemea Bwana. Kwa hiyo usifikiri kwamba Petro hakupita kwenye changamoto. Alipita kwenye changamoto nyingi. Yohana mpaka kisiwa cha Patmo, Yakobo mwana wa Zebedayo akakatwa kichwa, lakini katika yote hawakuchoka. Yohana alipokuwa anakatwa kichwa hakuchoka kumwamini Kristo, hakuchoka kumtegemea Kristo. Tena wanasema wakati anaenda kukatwa kichwa, mapokeo anasema, ukisoma vitabu vingine, wakati anaenda pale ili akatwe kichwa, alikuwa anang'aa, uso wake ulikuwa unang'aa, una mafuta, una neema ya Mungu, mpaka yule aliyekuwa amewekwa ili amkate kichwa. Mapokeo mengine, historia inasema yule mtu aliona, mbona mtu huyu amefurahi, mbona mtu huyu hana masikitiko, ana changamko la moyo. Yule akaona kwa uhakika hiki anachokiamini ni sahihi, akasema sitamkata kichwa Yakobo. Akaambiwa kaa kando, ukachukuliwa upanga, akakatwa Yakobo, akakatwa na huyu wa kwanza aliyekataa kumkata Yakobo kichwa. Kwa hiyo hawakuchoka. Kanisa la Mungu, Petro alipokamatwa, tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema alipokuwa ameuawa Yakobo, akakamatwa na Petro ili kusudi naye aje akatwe kichwa, maana Herode ameona huo ndio mchezo mzuri. Sikiliza, shetani wakati mwingine huwa anashangilia, anapiga makofi tunapopita katika mambo mazito. Lakini asubuhi ya leo usichoke kumfuata Kristo. Na wewe ambaye hujamwamini Kristo, na ujumbe wangu, choka kutokumwamini Kristo, choka kunywa pombe, choka kwenda kwenye michepuko, choka kwenye mambo yasiyofaa, mgeukie Kristo, mfuate Kristo. Ujumbe huu asubuhi ya leo ukugeuze. Ninaposema usichoke kumfuata Kristo, kama hujamfuata Kristo, hujamwamini Yesu Kristo, hujatubu dhambi zako, asubuhi ya leo unapoenda shambani, unapoenda safari, choka kutenda dhambi, choka kulewa, choka kuchukua wake za watu au waume za watu, choka kuua watu, choka na ujambazi, mgeukie Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Ujumbe wetu wa kwanza tulipokuwa tunaokoka, Yesu alisema unifuate. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Huo ni ujumbe wa kumfuata Kristo. Wewe nikusomee Petro alivyomfuata Kristo mara ya kwanza na akaendelea hivyo hivyo. Kitabu cha Marko ile sura ya kwanza 16 na kuendelea mpaka 20. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi wa watu. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Tangu alipoamua Simon Petro na Andrea nduguye, walipoziacha zile nyavu zao wakazitupa pale, wakamfuata Kristo, hawakuchoka. Tutaona baadaye anamwambia Kristo, ambia Bwana, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Yuko mtu mzima, miaka mitatu karibu na nusu, Yesu anakaribia kwenda kuteswa. Petro, maana labda kibinadamu wakati anamfuata Kristo alijua ya kwamba sasa ni mtu mkubwa, amefanya samaki wapatikane ambao nilikuwa nimewakosa usiku kucha, ameponya wagonjwa, amemfufua Lazaro. Huyu Bwana ana uwezo, lakini mbona sasa hanunui magari? Mbona sasa hapindui serikali kutokana na uwezo wake huu? Mwishowe Petro akauliza, Bwana, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Ina maana mpaka wakati huo Petro alikuwa bado amekaza kumfuata Kristo. Haleluya! Nataka nikuambie na wewe unayenisikiliza, kaza, endelea kumfuata Kristo, usichoke, usikate tamaa, hata kama mambo unaona hayaendi. Wakati mwingine unaomba Unaomba mbele za Mungu, unaona kama mbingu zimefungwa. Ishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Usichoke kumfuata Kristo. Kwa hiyo Petro wakaziacha nyavu wakamfuata Kristo. Tangu siku ile waliendelea. Sikiliza mstari wa 19, tuone pia wana wa Zebedayo. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Wakaenda wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu hao walipoamua kumfuata Kristo hawakuchoka, waliendelea mbele. Na ujumbe wetu katika asubuhi ya leo, usichoke kumfuata Kristo. Wewe nikusomee maandiko katika kitabu cha Waebrania, namna ambavyo Biblia inatuambia tufanyeje. Biblia inasema katika Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 35 na 36, anasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu. Maana mnahitaji saburi, yani uvumilivu, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hiyo katika maisha yetu ya wokovu tunahitaji kuwa na saburi, tunahitaji kuwa na uvumilivu. Wengine wanaweza kuwa na miaka 20 tangu wameokoka, miaka 40 tangu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mimi niliokoka nikiwa kijana, miaka 20 nikaokoka. Leo ni mtu mzima kabisa, nina wajukuu. Namshukuru Mungu, sijachoka kumfuata Kristo. Ninaendelea kumtegemea Bwana, ninaendelea kumwishia Bwana. Sio kwamba changamoto hazipo, changamoto zipo, lakini kikubwa tunakuwa nina saburi, nina tumaini la kumwona Bwana, nina tumaini la kuishi na Bwana milele. Wako watakatifu tuliokuwa nao wametangulia mbele za Bwana, wamelala vema wakiwa wanampenda Bwana. Nami najipa moyo, nasonga mbele, sikati tamaa, kwa sababu Yesu yuaja. Biblia inasema usiku umeendelea mno, mchana huu karibu. Kwa hiyo sihitaji kukosa saburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu naye nisikiliza asubuhi ya leo, usiutupe ujasiri wako, endelea kumfuata Kristo. Yesu alisema katika kitabu cha Luka 9:23, basi Yesu akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata. Unaona, ujumbe wetu ni kumfuata, usichoke kumfuata Kristo. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate siku zote, anifuate kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu naye nitazama, ndugu naye nisikiliza, usichoke kumfuata Kristo. Mungu atusaidie sana. Wewe nikusomee tena katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 3. Mlango wa 3 mstari wa 14 unasema hivi: kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo, kama tukishikamana Na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kwa kigezo hiki, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho, mwanzo wa uthabiti wetu mpaka mwisho, kama tukishikamana. Kwa lugha nyingine, namna ulivyoanza kuokoka, ulikuwa na bidii kwenda kanisani, ulikuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu, ulikuwa na bidii ya kutoa, uliwasaidia watu wengine walioteswa kwa sababu ya wokovu, uliwatia moyo. Kwa hiyo anasema kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa hiyo tuendelee kushikamana na Kristo, tuendelee kuishi na Kristo katika maisha yetu. Petro hakuchoka. Petro hakuchoka, anasema Bwana, si tumeacha vyote, ni mzee sasa, tukakufuata wewe tutapata nini? Ukisoma katika ile Mathayo 19:27 mpaka 29, Bwana tumeacha vyote tukakufuata wewe tutapata nini? Ujumbe wetu ni kwamba tusichoke asubuhi ya leo, tusichoke kumfuata Kristo. Swala la kumfuata Kristo, kwa lugha nyingine, swala la kuokoka ni kila siku. Biblia inasema kila siku tunachukua chapa za Kristo milini mwetu, tunauawa kila siku kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo mpendo wangu, ninapomaliza neno hili alfajiri hii au asubuhi ya leo, na kusihi usichoke. Yesu yu karibu. Biblia inasema uwe mwaminifu hata mwisho, nawe utapata taji ya uzima wa milele. Usichoke. Yesu anakuja na ujira wake uko mikononi mwake kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Akina Paulo hawakuchoka, walimaliza vizuri. Akina Mzee Ibrahimu hawakuchoka, walimaliza vizuri. Na wewe unayenitazama kupitia Sibuka TV, wewe ambaye umeokoka, usichoke. Endelea kumwamini Yesu, endelea kumpenda, endelea kumwangalia, endelea kujifunza maneno ya uzima kupitia neno lake, kupitia ibada zetu za kila siku, kupitia mafundisho ya Sibuka TV na kadhalika na kadhalika. Usichoke kumfuata Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapoenda kazini, Bwana akutangulie. Kumbuka, usichoke kumfuata Kristo, usichoke kushikamana naye. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa rafiki zangu hawa wote walionisikiliza kupitia Lindi FM na walionitazama kupitia Sibuka TV. Wabariki, wainue, watunze, watie moyo, wasichoke kukufuata wewe, wasichoke kupiga vita vizuri vya imani, wasichoke kujilinda na mawaa ya dunia hii. Baba, nakushukuru na kutukuza katika jina zuri la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.